Jambo la pili, hukmu taghsili almayit wa takfinihi. Ni nini hukmu ya kumuosha maiti na kumkifini? Kumuosha maiti na kumkifini hukumu yake ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana. Ala man alima bihi min almuslimina, na kumkifini baadhi ya Waislamu, basi wengine hawatapata dhambi katika wale wanaojua. Kwa hivyo hawalazimishi Waislamu wote kuingia ndani ya chumba, la, wataingia baadhi, wale watakaomuosha na kumkifini watawatosheleza ndugu zao wanaojua habari ile. Jambo la tatu, man yatawalla taghsil almayit, wale wanaosimamia jambo la kumuosha maiti. Yushtaratu an yakuna musliman, sharti la kwanza la yule muoshaji ni lazima awe ni Muislamu. Anayeosha maiti lazima awe ni Muislamu. Wayambaghi an yakuna thiqatan aminan aliman biahkami alghusl, na atakikana awe ni mtu mwaminifu, tena ana elimu ya kufahamu ahkam zinazofungamana na kumwosha maiti. Si lazima awe mwana wa chuoni wa kila kitu, lakini ile kazi anayokwenda kuifanya pale awe iweifahamu na kuijua. Na hapa ndiyo twaje katika suala muhimu la mtu kujifunza jambo kama hili na dharura ya mtu kulisoma kabla ya kulifanya. Thumma in kana almayitu rajulan tawalla ar-rijalu ghaslahu, kisha alieleweke akiwa yule maiti ni mwanamume, wanaume ndio watakaomuosha, wala haijuzu kwa wanawake kumuosha mwanamume isipokuwa mke kumuosha mume wake au mume kumuosha mke wake. Hili peke yake ndio limeruhusiwa kisheria. Kwa ikiwa maiti ni mwanamume ataoshwa na wanaume, ikiwa maiti ni mwanamke ataoshwa na wanawake. Wanaume haitofaa kwa wao kumuosha maiti wa kike, hata akiwa yule maiti ni mtoto mdogo ambaye tayari amepita miaka ya tamyiz, miaka 7. Hapa itabidi wanaume wasimamie kuosha mwanamume na wanawake wasimamie kumosha mwanamke.